Unaenda unakula chakula ya 30,000, alafu unaenda akikupigia simu haushiki. Wewe Karen Nyamu, Karen Nyamu, dawa yako ni Millicent Omanga, atakupeleka nyumbani Siaka. Millicent, Bwana Spika, kwa hii nafasi yenye umenipea. Mimi kwa majina ni Ronald Wanjala. Mimi nataka kusema hivi, wana Nairobi, huyu mama anaitwa Karen Nyamu, kazi yake mzuri ni kutingiza tu kiuno, hakuna kazi nyingine. Kama anaweza enda kwa kefu ya mtu mwenye ako chini kabisa, na hao watu ndio walituambia bottom up. Unaenda kwa mtu mwenye ako bottom up, unaenda unakula chakula ya 30,000, alafu unaenda akikupigia simu haushiki. Wewe Karen Nyamu, Karen Nyamu, dawa yako ni Millicent Omanga, atakupeleka nyumbani Siaka. Millicent Omanga anaenda kukupeleka Siaka kwa sababu tumeona mama Millicent Omanga kazi anafanya. Wewe umefanya nini? Kazi yenye unafanya ni kukuja kuzungushia wanaume matako, hiyo sio kazi. Mama Millicent Omanga, mimi nakupigia leo simu nikupee namba ya Kamau wa Kisumu umsupport, kwa sababu Karen Nyamu amekimbia na pesa yake. Saa hii kazi yake imeanguka, amefunga hoteli kwa sababu ya Karen Nyamu. Ya pili, Bwana Spika, mambo ya Ebola, mambo ya Ebola, hao wazungu wanataka kufanya na sisi wa Afrika biashara. Kwa sababu gani? Wanataka waende watafute pesa kwetu, Ruto aende akope, tukuwe na madeni mingi, endelee kutuumiza sisi wa Kenya. Na William Ruto, wacha sisi tukwambie hivi, kwa kusema ukweli, Ebola iko, wacha pia kuenda kuzunguka hizi mainchi zingine. Kaa hapa kwetu wewe pia Mr. President, kaa kwa ofisi ufanye kazi, utaenda huko tuletee Ebola ijae hapa. Mr. President, wacha kukua tourist kwa sababu unaweza toka hivi uende venye unaendanga hivi uturudishie Ebola. Tafadhali kaa pale, Mama Recho akupikie chakula mzuri ukule. Sisi bado tunakuhitaji tukupeleke nyumbani 2027. Ukienda hivyo, unajua Ebola ukisalamia tu mtu hivi ujipake tu kidogo hivi, wewe umeenda nyumbani. Sasa kama sisi watu wa one term tunasema hivi, William Ruto kaa pale State House, Ebola isikushike, wacha kutangatanga huko kwingine, kwa sababu unaweza tenda utangatange upatane na Ebola ukuje tuumize sisi, kama na sisi hatutaki kukufa kama hatujakupeleka nyumbani. Tafadhali Mheshimiwa William Ruto, tunakungojea 2027 kwa hali na mali. Asante.